Tunapeleka hela kununua madawa. Tudili na prevention, tusidili na cure. Tudili na prevention. Tuna uwezo wa kuzuia 35% ya maradhi ya wananchi kwa kuwapa maji safi na salama, once and for all. Lakini sisi tunaongeza fedha tu kwenye kununua madawa, hatuangalii root cause ni nini. Na hatudili kutatua root cause. Sasa sisi tumesema hayo ndio maeneo manne chini ya mwavuli wa utawala bora ndio focus ambao sisi kama Chadema, sisi kama kambi rasmi ya upinzani bungeni, katika ushirika wetu na wakawa wenzetu, tunafikiria haya ndio mambo ya msingi ya kufanywa katika taifa. Kwa hiyo nimalizie ndugu zangu kwa kuambia kwamba kesho waziri wangu atawasilisha, kesho kutwa, bajeti mbadala. Nitoe highlights kidogo kidogo katika hiyo bajeti mbadala. Kuna miradi tumesema sisi tungekuwa sisi tusingetekeleza, tungefuta. Na hizo pesa tukapeleka kwenye mambo ambayo yanagusa wananchi walio wengi. Na uchumi unaokuwa sio uchumi shirikishi, ni kikundi kidogo cha watu wanaofaidi katika uchumi wa taifa hili. Watanzania walio katika maeneo makubwa yanayokuza uchumi kama banking, financial institutions, masuala ya insurance, masuala ya communication, ni watu wachache sana ambao wanamiliki yale mapato. Tunatumia wote communication, lakini tunaomiliki mapato yatokanayo na communication ni wachache sana. Lakini watu sekta ya kilimo inayochangia 30% ya pato la taifa ya GDP